Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mtazamaji wa Mpili TV, ni kualike tena kwenye YouTube channel yetu tukizidi kukujuza taarifa lakini na habari nyinginezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Na kubwa zaidi leo tunaangazia draw ya CAF ambayo inatarajiwa kupangwa hii leo Oktoba 7, ambapo majira ya saa 7 kamili tutashuhudia draw hiyo ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho ikipangwa pale Cairo. Na ikumbuke kwa timu za Tanzania kwenye upande wa shirikisho tunayo Simba Sports Club inayowakilisha Tanzania kwenye mchuano hiyo, lakini kwa klabu bingwa tunayo timu ya Young Africans. Na kuelekea mechi hiyo tuangazie kidogo timu ambazo zimefuzu kuelekea hatua ya makundi. Na tuanzie kwenye kundi, tuangazie kwenye kombe la shirikisho. Kwenye kombe la shirikisho kuna timu ya Al Masry Sports Club, kuna timu ya AC Jaraaf, kuna ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kuna Associo Kao Black Bulls, kuna CD Runda Sur, kuna CS Constantine, kuna CS Sfaxien, kuna Enyimba FC, kuna FC Bravos do Maquis ya Angola, kuna Orapa United, kuna RS Berkane ya Morocco, kuna Simba Sports Club ya Tanzania, kuna Stellenbosch FC, kuna Stade Malien, kuna USM Alger na kuna Zamalek. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambalo leo Simba atakuwa na nafasi ya kujua anakutana na nane, na draw hiyo inapangwa majira ya saa 7 kamili. Lakini pia tuangazie kwenye upande wa klabu bingwa. Kwa upande wa klabu bingwa kuna timu za Al Ahly ya kule Misri, kuna Al Hilal Omdurman ya kule Sudani, kuna Asfal Club, kuna timu inaitwa AS Maniema Union, kuna timu ya CRB Belouizdad, kuna Djoliba AC di Bamako, kuna ES Tunis, kuna GS Sagrada Esperanca, kuna Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, kuna MC Alger, kuna Orlando Pirates na kuna Pyramids FC ya Misri, kuna Raja Casablanca, kuna Stade de Abidjan, kuna halafu kuna TP Mazembe pamoja na Young Africans. Hizo ni timu ambazo zimefuzu kwenye hatua ya kuelekea makundi barani Afrika kwa maana ya klabu bingwa, ambapo Yanga atakutana na miongoni mwa timu hizi kwenye hatua hiyo ya makundi. Na nikusihi mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, wewe endelea kufuatilia Mpili TV ili uwe wa kwanza kujua taarifa za makundi kwamba Yanga amekutana na klabu gani kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini yeye Simba amekutana na timu gani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na draw hiyo inapangwa kuanzia saa 7 mchana kwa saa za Afrika Mashariki pale Cairo, Misri. Asante.